الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، tulisimama katika aya ya 22 na ya surati Rum, na leo tunapitia kidogo mbio 22 ili tuunganishe na 23. Na tumesema hizi aya za surati Rum kuanzia aya 20 mpaka 25 anatuambia wa min ayatihi, wa min ayatihi, zote zinaanza kwa kauli wa min ayatihi, yani wa min azamati llah, katika utukufu wa Allah. Anatuonesha na kutuzindua tutazame, tutumie akili zetu, tutazame Mwenyezi Mungu ameumba nini, halafu tupate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpa haki yake ya kiungu kwa kumwabudu na kumtii kwa kila kitu na kumwogopa na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha makatazo yake. Na ndio kwa maana utaona katika aya 21 anasema hizi ayat, baada ya min ayati, anakuambia tena kwa kumalizia aya dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Kutafakar, kutumia akili zao katika kufikiri haya anayotaja Mwenyezi Mungu ili wapate kumjua Mwenyezi Mungu. Na hizi aya zote ukitazama liqaumin yatafakkarun, alafu inakuja aya 22 lilalimin, wenye kujua, wenye ilmu zao wakatumia ilmu zile mpaka kumjua Mwenyezi Mungu vilivyo kama ipasavyo kujulikana. Ukitazama 23 liqaumin nini yasmaun, wenye kusikia wakapima wakatia moyoni wakafikiri kwa akili, halafu wakajua haki ilipo. Halafu inafuatia 24 la ayatin liqaumin yaqilun. Hizi zote hizi wasaili nini lilfahm walistiab watafakkur, kafahamu na kunini kutafakar, ili Mwenyezi Mungu anatupeleka kwenye ile ile point kwamba tumjue Allah. Na ukitumia akili na ukasikiliza na kuamrisha Mwenyezi Mungu na anapokupa maalumati yake, hapo ndio utapofika anapotaka yeye Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo baada ya qaumi aqilun inakuja tena nini? Inakuja tena mambo mengineyo. Lakini utaona kwamba aya hizi zote zinamalizia dhalika la ayati liqaumin yaqilun wa yasmauna lilalimin wa yatafakkarun. Hizi zote anatutaka Mwenyezi Mungu tutizame, tuzingatie, tutafakar, tutumie akili zetu alizotukirimu akatupa, ili tupate kujua mambo yalivyo hasa kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tulipofika aya hii ya 22 tukasema min ayatihi, na katika ishara zake na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalaqa as-samawati wal ardha, ameumba mbingu na ardhi. Na hii mbingu na tafakar, mbingu zote saba namna alivyoziumba na vipi amesimamisha, na tukasoma aya kadha wa kadha kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuzuia mbingu hizi, ameziinua bila nguzo au sio bila nguzo unazoziona. Wayumsiku samaa an taqa ala al-ard, na anaizuia. Na tukasema kuweka nguzo amida ni kuzuia kwa chini ya kitu, na kuyemsa kukamata kuzuia kwa juu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anazuia mbingu kwa juu, anazuia kwa chini, anazuia atakavyo mwenyewe. Kasema yote kwamba ujue akizizuia zisidondoke, antaka ala al-ard, zisidondoke ardhini zikakusageni sageni au kwa sababu hizo mbingu vitu vilivyobeba hizo mbinguni vingapi? Hii ardhi inaweza kuchukua vitu viko juu. Subhanak, subhanak ya Rabb. Kwa hivyo hapa katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum, na katika kutuumba tukawa tunakhtilafiana katika ndimi zetu au katika lugha zetu, na tukaona namna gani neno lisan wa alsina imetumika katika Qur'ani, ikiwa ni ndimi, ikiwa ni maneno. Subhanallah. Na haya yote imehtilafiana baina qaumu na qaum, baina kabila na kabila.
Baina umma na umma, baina nchi na nchi, baina baina baina. Hizi zote Mwenyezi Mungu ameumba kutuonesha utukufu wake. Leo ukitizama lugha ya Kiarabu, lugha arabia, lakini lugha hii ina lahajat chungu zima, kila nchi na lahaja yake, bali katika hata nchi yenyewe kila majimbo na sehemu mbalimbali na lahaja zinakhtilafiana. Kwa sababu leo ukienda Misri ukasikiza watu wa Qahira mjini, lugha yao tofauti. Ukienda zako Saidi, mashamba yao watu wa nini wa shamba shamba nini, wanasemaji wao tofauti, na sehemu nyinginezo watu wana lahajati, na kama tulivyosema Tanzania tumetaja lahja accent mbalimbali ambazo ni lugha. Kila jimbo mataifa fulani fulani wanakuwa wanajuana wenyewe kwa lugha yao, na alafu katika nchi kuna lugha ambayo inayosomeshwa ikawa watu wote wanaitumia kwa pamoja. Leo ukienda popote Tanzania, kila mmoja anajua Kiswahili, au sio? Na wote wana lugha zao, au sio? Na ukienda mfano Misri, ni nchi za Kiarabu, lugha ya Kiarabu kila mmoja anajua, lakini wewe ukimsikiza, wallahi, wewe ukamsikiza mtu wa Morocco Maghrib anaposema au mtu wa Algeria, Aljazair akisema Kiarabu, nasema nini? Kufahamu chochote. Leo Misri tunafahamu wanavyosema kwa sababu lahja yao, accent yao imekuwa exposed nje ya Misri, ndani ya Misri na nje ya Misri, katika nchi zote za Kiarabu, kwa filamu zao na musasa zao, serial zao na media imefanya kazi kubwa ya kuitangazia lahja ya nini ya Kimisri. Kwa hivyo mtu yote anaweza kusema ya Kimisri, kila yote anaweza kusema. Ukimwambia fi hadha sabah, si ndio maana asubuhi sasa hivi au leo fi hadha al-yawm, Misri hawezi kuambia, anakuambia النهارده. النهارده yani nini? Fi hadha an-nahar mfano, yani mfano leo bustani, au sio? Kwa Kiarabu bustani, wao sema bustani, wanasema alginina. Alginina maana yake nini? Kwa Kiarabu hasa ina asli aljunaina ni tasghir liljanna, kijibustani kidogo. Kwa hivyo kila nchi wana lahja yao. Lakini sasa haya kama sisi wa Misri lahaja yao tumeipata sana kwa sababu ya michezo yao, kwa sababu ya series zao, kwa sababu inakuwa ile lugha yao imetoka nje. Na ukienda watu wa Sham, al Palestine na Suria na nani hawa, na pia wana lahaja zao. Yakafurahi Sheikh Ibrahim. Sasa mimi naweza kuzungumzia kwa sababu nimeishi nao. Ukitazama kama nchi za Kiarabu za Gulf, Dubai, wapi tunaishi, Waurduni wengi, Wafalastini wengi, watu wa Syria wengi, lahaja zao tunafanyia maskhara kwa lugha zao wenyewe. Unajua, kilitokezea siku moja nilikuwa na Misri moja na sahibi yangu ustadhi wangu Misri Azhari moja, Sheikh Abdulsalam. Nimekwenda na samaki wangu, nimetoka kuvua mimi kule, nikaenda namgongea mlango shemeji yake konji, kaambia mumkin taatik Sheikh Abdulsalam, unaweza kumpa Sheikh Abdulsalam samaki hao? Alipofungua mlango ameshatoka na kibia msikitini. Ya akhi, anaambia huu mzigo umekuja, na mzigo unatoka wallahi, واحد مصري جاب لي, mmoja Misri mmoja kaniletea, yani mimi Misri. Aliona samaki maarifu hadha Masri, namjua. Anacheka, huyu Masri gani huyu Myemeni Mtanzania Swahili. Kwa hivyo subhanallah, kwa sababu tunaiga sana, tunazungumza lugha zao, lahja zinakhtalifiana, lakini watu wanafahamiana kutokana na kule kuingiliana na kuonana. Lahajat, lugha zinakhtalifiana, lakini kwa upande mwingine inapokuwa nchi fulani ina athari kubwa katika sehemu nyinginezo, kama Misri, lahja yao ile accent yao imekuwa inafahamika na watu wengi. Leo Muamani anasema tofauti na mtu wa Dubai na Imarati, tofauti na watu wa Kuwaiti. Kuna maneno fulani hawezi kwa kutokana na mazingira yao, kutokana na mambo ambayo yako huku huku hakuna. Kwa hivyo misemi, ingawaje misemi ya Kiarabu yote pamoja, lakini lugha ya Kiarabu leo wakusanya nchi zote 20 na ngapi hizi dola za Kiarabu, halafu zungumza lugha ya fusha, lugha iliyokuja katika Qur'ani, na Qur'ani imesaidia kuwaweka Waarabu pamoja katika lugha yao moja, lugha tu Arabia ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza kwa kushusha Qur'ani hii, ikawa wote wanafahamiana kwa lugha hii. Naam. Lakini leo wallahi, mtu ukimsikia Moroko akisema Kiarabu huwezi kufahamu kitu, huwezi kufahamu kabisa kabisa, huwezi kufahamu. Na hii ndio tofauti kwamba kwa sababu tunaona maneno yao, athari ya mkoloni kwa Kifaransa alipokuwa pale, wanafahamu Kifaransa zaidi kuliko lugha ya Kiarabu, na Kiarabu chao maneno mengi yamejaa Kifaransa. Kwa hivyo Subhanallah, hii ni hikma Mwenyezi Mungu anatuumba vipi na nini athari ya nini akili zetu juu ya yale mambo ambayo tunakutana nayo mazingira yetu, ikawa lugha zinahtilafiana, namna athari ya lugha ikaingiliwa na lugha nyingine. Leo tunasema Kiswahili, leo kuna lugha chungu zima, maneno ya lugha nyinginezo, au sio? Neno mengi sana yamechukuliwa, yamepachikwa katika lugha mengi sana, na athari ya mkoloni katika nia hapa tumechukua maneno ambayo nini sisi hatuna. Gari kitu gani? Baskeli au motokari, aeropleni au sina vitu kama hivi, kwa sababu havipo katika asili ya lugha, lakini kwa sababu vitu hivi vimekuja katika nchi, lazima ipewe jina na jina lake imekuwa kutokana na asili ya jina kutoka Kiingereza. Kwa hivyo lugha inakuwa na athari juu ya lugha nyinginezo, juu ya lugha fulani, lakini hata hivyo kila mmoja anajulikana kutokana na lugha yake na ndimi zao, namna wanavyosema. Mwenyezi Mungu haya anataka tutafakara haya, wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na rangi pia. Tumesema rangi kwamba binadamu anapoishi pale, ile mazingira yake pia yanaleta athari. Wanaokaa katika nchi za joto wanapiga weusi, au sio? Wanaokaa katika nchi za baridi tofauti, wanakuwa weupe zaidi, wanakuwa subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba min kutokana na mtu mmoja, kullukum min adam wa adam min turab, nyote kutokana na Adam na Adam kutokana na udongo. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu akasema inna fi dhalika, katika mambo haya yaangalieni uzuri, yatazameni kwa akili zenu, kwa sababu ndani yake lilayat, kuna ayat. Lakini nani mwenye kuzingatia akafahamu? Lilalimin, lilalimin. Wa zamani mwanzo tukisema alim ni yule mtu ambaye mwenye kujua ilmu ya sheria, hii halali haram. Ikaja baadaye ikawa ilmu imeendelea katika mambo ya sayansi, watu wakabobea katika sayansi, ikawa alim na wao pia maulama, sio? Je, huyu alimu wa sharia anayefahamu uzuri, anafahamu mambo yaliyotokezea kisasa ya kisasa ambayo wenye ilmu wa sayansi, wana sayansi ndio wenye kujua zaidi. Kila mmoja anakuwa katika field yake, au sio? Kila mmoja katika maeneo yake ambayo ndio hodari zaidi, kwa sababu kuna mambo leo unahitajia maulama wakufahamishe. Mambo ya watoto kuzaliwa siku hizi kwa test tube, chukuliwa manii ya huyu na maji ya mwanamke nani, wakachanganya nje ya kidesturi ya tabia, au sio? Haya, sasa mtoto ule vipi, halali haramu? Mambo mengi sana ambayo yanataka mambo ya kisayansi kidogo upate elimu yake, na ndio kwa maana conference zinazofanya za Kiislamu za mafuqaha watu na mafatwa zinazotoka baada ya mikutano nchi zote za Kiislamu kukaa pamoja, wakaamua haya mambo yanayozukazuka sasa, wakasema jambo hili liwe halali au haramu au nini, wanakuwa wanatoa fatwa kwa pamoja na kubaliana kutokana na maulama wao mambo ya kisayansi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alivyosema katika Surat Fatir akasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wenye kumwogopa Allah katika waja wake ni maulama, kwa sababu alim anapojua jambo kwa kitazama mtazamo wa kisayansi, akatazama sheria ya dini inasema nini, anasema subhanaka ya Rabb. Anakuja kumwogopa Mwenyezi Mungu kutokana na nini? Kujua kwamba Mwenyezi Mungu ameumba. Lazima amwogope, kwa sababu maulama wa aina zote mbili, wa kisayansi mambo ya dunia, wa kisheria mambo ya dini, haya yote yakikutana pamoja, hawa wanamwogopa Mwenyezi Mungu wanapoona ukweli, na hawa wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inama yakhsha Allah min ibadi ulama, na hizi dhalika la ayatin lilalimin, kwa wenye ujuzi, wenye ilmu na ilmu zote. Kwa hivyo aya ya 23, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari wabtighaukum min fadlihi inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi, na katika ishara zake, manamukum billaili wan nahari, kulala kwenu usiku na mchana, wabtighaukum min fadlihi, na kutafuta kule kutafuta kwenu, ibtighaukum, kutafuta kwenu, min fadlihi, fadhila zake Mwenyezi Mungu. Inna fi dhalika, hakika katika haya la ayat, mna ishara tosha, bila shaka mna ishara za kutosha, Kwa kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa liqaumin, kwa watu yasmauna, wenye kusikiliza, wakawaza, wakatafakar, wakatia katika nyoyo zao, wakatazama haki ilipo, wakasema kweli Mwenyezi Mungu adhim, mtukufu.